Seneta wa Kisii Chris Obure na maafisa sita wakuu kwenye serikali za hapo awali walifika mahakamani hii leo kujibu mashtaka yanayohusiana na sakata ya Anglo Leasing. Miongoni mwa tuhuma zinazowakabili ni ufujaji wa pesa na vilevile utumizi mbaya wa mamlaka. Obure na wenzake watatu waliamriwa kulipa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja au kuweka wadhamini wenye dhamana ya shilingi milioni 5. Francis Mtalaki anatukunjulia jamvi letu la taarifa zetu hii leo.
Seneta wa Kisii Chris Obure na aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la Posta Francis Chahonyo, aliyekuwa katibu katika wizara ya uchukuzi Sami Kyungu na mwenzake wa fedha Samuel Bundotich walifika mbele ya Jaji Hannah Ndung'u wa mahakama ya masuala ya ufisadi kujibu mashtaka ya kuhusika katika ufujaji wa shilingi bilioni 4.8 na matumizi mabaya ya mamlaka mwaka 2002. Wote walikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja au mdhamini wa shilingi milioni 5. Aidha, aliyekuwa katibu katika wizara ya usalama wa taifa Dave Mwangi na watu wengine wawili Joseph Mbui na David Lumumba wanaokabiliwa na tuhuma tofauti zinazohusiana na sakata ya Anglo Leasing walikanusha kuhusika na walitakiwa kulipa dhamana ya shilingi milioni 3 kila mmoja au mdhamini wa thamani ya shilingi milioni 10. Kesi hiyo itasikizwa mnamo Machi 18.
Of course, once you have deposited a passport, that passport is in court and there's only one individual. But as regards cases, those must be, each must be assessed. They have different figures, different charges, and therefore each file must be adjudged separately.
Passports were at the risk of being repetitive to be deposited into court, and the accused persons should not travel out of the jurisdiction without specific permission from the court.
Aliyekuwa waziri wa fedha David Mwiraria hakufika huku ikiarifiwa kwamba yupo hospitalini. Mshukiwa mkuu Deepak Kamani na Chamaltal Kamani ambao vilevile hawakufika waliwakilishwa na wakili wao Ahmed Nasir. Aidha, wametakiwa kufika hapo kesho. Francis Mtalaki, KTN.